Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Taarifa kutoka katika Shirikisho la Soka Tanzania TFF zinathibitisha kwamba tayari kampuni ya simu ya mawasiliano ya Vodacom imeshaingia mkataba wa kuidhamini Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu wa 2019-2020, ambapo Vodacom wameshaingia mkataba huo na kutoa baadhi ya masharti. Moja ya masharti waliotoa Vodacom ni kwamba logo yao ama rangi ya kampuni yao itakayokuwa ikipachikwa kwenye jezi haitabadilishwa rangi, huku ikimaanisha kwamba mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Simba Sports Club itavaa logo nyekundu. Pia mabingwa wa kihistoria wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans pia itawalazimu kuvaa logo nyekundu kwenye jezi yao. Ikumbukwe kuwa miaka kadhaa iliyopita Vodacom iliingia ushawishi wa kubadilisha logo yake na kuwa nyeusi. Hiyo ni baada ya mabingwa hao wa kihistoria kugomea ama kukataa kuvaa rangi nyekundu kwenye jezi yao. Hasa kinachosemekana ni kwamba baada ya ligi kukosa mdhamini takriban msimu uliopita, na tuliona changamoto kadhaa zikiibuka baada ya mdhamini kukosekana, sasa Vodacom wamekuja na jeuri hiyo ya kutaka kuwa logo yao isibadilishwe rangi, hii ikimaanisha kuwa jezi za Yanga hatimaye zitakuwa na doa lekundu la mdhamini wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, yani Vodacom. Taarifa hii imekuwa ikisambaa mitandaoni sana na mashabiki wa Yanga wameipokea kwa utofauti, kwani hawajazoea kabisa kuona jezi yao ikiwa na doa lekundu. Kumbuke kuwa hata mdhamini waliingia naye msimu huu GSM Group, logo yake ilikuwa na rangi nyeusi na nyekundu, lakini baada ya kuingia Yanga imemlazimu kubadili logo yake kutoka rangi nyeusi na kuwa njano na nyeusi, hali iliyofanya kuwa Yanga waendelee kumaintain zile rangi zao ambayo ni nyeusi, kijani pamoja na njano. Hasa hii ni tofauti, kwani mdhamini wa ligi Vodacom ambaye inasemekana ameshaingia mkataba na TFF na kuanza kutoa masharti, sharti lingine likiwemo ni kwamba timu zipunguzwe kutoka 20 hadi timu 16 kama ilivyokuwa awali. Kumbuka kuwa TFF iliongeza timu zinazoshiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kutoka timu 16 hadi 20 msimu wa mwaka juzi, na hapa Vodacom imewataka TFF wapunguze tena timu hadi zirejee timu 16. Hayo ni baadhi ya masharti ambayo Vodacom kama mdhamini mkuu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ameyatoa kuelekea mkataba huo ambao utaanza katika msimu huu wa 2019-2020. Hasa masharti mengine yameonekana kuwa kama si tatizo, ila tatizo kubwa linaloonekana kwenye haya masharti ni hili la kuweka logo nyekundu kwenye jezi ya Yanga. Kumbuke kuwa tamaduni za Kiafrika ama za timu zetu hapa Tanzania, yani Simba na Yanga, ni ngumu sana kubadili rangi ambazo zimekuwa ni za kihistoria ama ndo rangi asili za klabu hizo. Kwa hivyo kinachoonekana hapa ni ugumu wa kutekelezeka kwa agizo hili la Vodacom, na hapa inaelekea kutakuwa na mkanganyiko mkubwa zaidi, kwani hakuna mtu ambaye yuko tayari kuona Yanga ikivaa logo nyekundu, hasa viongozi wa klabu hiyo pamoja na wanachama na wapenzi ambao wanaishabikia Yanga kutokea kipindi cha awali kuona timu hiyo ikivunja mwiko huo, kwani inasemekana katika historia yao haijawahi kutokea Yanga kuvaa logo nyekundu ama doa lekundu kwenye timu ama kwenye jezi yao. Hasa hichi ndicho kinachojiri. Tuangalie jinsi ambavyo hali itakavyokuwa. Lakini kwa upande mwingine tuliona ligi ilivyokuwa haina mdhamini msimu uliopita, malalamiko yalikuwa ni mengi sana, waamuzi hawajalipwa na mara kadhaa rushwa ilikuwa ikisemekana ikitolewa kwa baadhi ya waamuzi kutokana na hali ya kiuchumi ilivyokuwa ngumu msimu uliopita. Lakini sasa Vodacom wamekuja na masharti waliotoa ni mengi, lakini haya niliyokueleza tu ya kupunguza timu za ligi kuu pamoja na hiyo kutobadilishwa logo kwenye nembo ambazo zitawekwa kwenye jezi za timu zote zitakazoshiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu wa 2019-2020. Sasa sijui swala hili Yanga watalipokeaje Inakumbukwa kuwa miaka kadhaa Vodacom walivyokuja na hoja hii, Yanga ilitishia hadi kuhama ligi na kusema itahamia ligi ya Zanzibar ama pengine ingehamia ligi ya Kenya ama sehemu nyingine ambazo ingeweza kwenda kushiriki mashindano kadha wa kadha yatakayochezwa kwenye ligi hizo. Sasa swala hili limekuja tena, na katika hali ya kawaida Yanga inahitaji mdhamini, ligi kuu inahitaji mdhamini, pamoja na TFF pia wanahitaji mdhamini ili kuweza kuendesha ligi katika ubora ule ambao unahitajika. Ikumbukwe kuwa zawadi hata msimu uliopita bingwa hakupewa zawadi yoyote licha ya kombe tu ambalo walikabidhiwa, lakini zawadi ile tulizozoea za pesa taslim pamoja na kufanya zile tuzo za wachezaji waliofanya vizuri kwenye msimu husika hazikuweza kufanikiwa kutokana na kutokuwepo kwa mdhamini mkuu. Sasa mdhamini ni muhimu sana kwenye maendeleo ya ligi kuu na soka kwa ujumla hapa nchini Tanzania. Lakini je, Yanga watalipokeaje hili swala? Na pengine labda masharti yanaweza kuwa adjusted, yani yakapunguzwa ukali, au pengine Vodacom wanaweza kuwa ndio wameshikilia makali hayo ya masharti ili kuona wao wananufaika katika kuendesha shughuli zao za kila siku na pia vilabu vinanufaika. Lakini sidhani kama swala hili Yanga watalipokea kwa mikono miwili, kwani ni moja ya vitu ambavyo vinazua sana sana migogoro katika kuendesha vilabu hivi. Mimi nimeona nikusogezee hili swala la Vodacom na Premier League kwa ujumla ambayo inatarajia kuanza weekend hii, na hivi karibuni TFF watamtangaza Vodacom kama mtu ambaye ni mdhamini ambaye ataidhamini ligi kuu soka Tanzania bara msimu unaokuja. Sasa tuendelee kusikilizia hili swala kwamba yapi yatakayojiri, na mimi nitakujuza hapa hapa kwenye Azarsports. Hakikisha tu umesubscribe na uendelee kupata news kama hivyo. Mimi naitwa Azar Ali, what I gotta say. Ciao.